Sasa hivi huku mitandaoni kwa kweli kumechangamka kwa kiasi kikubwa sana, na kitu ambacho kinachoifanya mitandao ya kijamii kwa sasa izidi kuchangamka ni kuhusiana na skendo ambazo zinamkabili rapper kutokea nchini Marekani wa kuitwa P DIDDY, ambaye kwa sasa anakabiliwa na mashtaka mbalimbali na kwa sasa hivi yupo kizuizini akiendelea kushikiliwa na mamlaka ya usalama kutoka nchini Marekani kwa maana ya FBI. Na bila shaka kama nawe pia ni mtumiaji mzuri wa mitandao mbalimbali ya kijamii, bila shaka tayari umeshakutana na taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinamhusisha rapper P DIDDY kutokea kule nchini Marekani. Na kikubwa ambacho kwa hivi sasa kinamkabili rapper P DIDDY ni kuhusiana na mashtaka ya unyanyasaji wa kijinsia ambayo amekuwa akiyafanya kwa muda mrefu, na muda mwingine kuwatumikisha wasichana kingono na kuwalazimisha kufanya mapenzi na watu mbalimbali. Na kwa sasa hivi kuna hii video ambayo ikimuonyesha Lukamba ambaye aliwahi kuwa video photographer wa Diamond Platnumz akizungumzia siku ambayo Diamond Platnumz walifika katika nyumba ya P DIDDY akiwa na crew yake akiwemo Lukamba, Babu Tale, Swizz Beatz na wasanii wengine walipofika kwa mara ya kwanza katika jumba la P DIDDY na vile jinsi ambavyo waliweza kupokelewa na P DIDDY. Na ningependa umsikilize kwa umakini Lukamba jinsi ambavyo alikuwa akielezea siku ambayo alifika nyumbani kwa P DIDDY na kile ambacho walikutana nacho pia.
Kuna muda P DIDDY ukimwangalia unaona kabisa kama ni wakufungwa, naye afungwe tu. Hasa kama maskini ya Mungu sisi Watanzania tumetoka tumeenda nyumbani kwake, una Twitter juu, njoo tuangalie movie. Sasa Swizz Beatz alikataa akasema, no, tu chill tu hapa hapa tukae nini tunywe nini. Sisi tukachill pale. Tutakwenda juu kuangalia movie kufanya nini? Mwe movie. Sasa mafuta atakampakie nani mshenzi nini?